Hey guys, welcome back to my channel. My name is Linda. If you're new here, don't forget to subscribe to my channel. Yani, I mean, don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to gives it. Don't forget to give it a thumbs up and don't forget to share. Nilikuwa nataka tu kuwauliza nyinyi ni nini hiyo yenye especially mothers or people who are going to be mothers. What is this one thing una expecting in motherhood? Ama tuseme, let's go to like tusemaje, to the real specific what I wanted to talk about, which is labor. Ni vitu gani hizo hukuwahi jua about labor? Like ulijulia labor room, like uliingia hapo, then things are happening, you never heard people talk about them, or even if you heard, hukuwahi jua that that's the way it feels. For mimi Linda, wacha niwaambie, number one, as much as watu husema wanaumwa na tumbo ama wana by the way, kitu inaitwa labor, iitwi labor for nothing. That thing is labor. You are labor. Ni labor. You labor. Yani ni kama unaenda shamba kulima. Yani ile uchungu iko hapo, I don't think kuna mtu anaweza kuja akwambie this is the way I felt na you understand unless you feel it. Hata saa hii siwezi kuambia ati maybe your first child, labor your first child unaweza compare to the second child, because kila mtoto ako na it's nitasemaje, level yake ya pain. Wengine hata si pain, wengine wanasemanga wasikiangi anything, but hey, that thing is labor. Like mimi, I think all the stories zenye nimekuwa nikisikia kwa watu hailinganishi na kenye nilisikia, unaona? And another thing yenye sikuwahi jua, like ukiingia labor, it's like especially your first time, chances of wewe kukatwa are like 110%. Mimi sikuwahi jua aje. Like hizo ni vitu naingia hapo zinakufanyikia and then you start wondering, kwani hizi vitu mbona sijawahi zisikia? Or is it because no, people don't really give the exact, ama tuseme tu the detailed information ya what happens in labor. Na pia kitu ingine nilikuja kujua, this one happened to a person mwenye nilikuwa next na yeye when I was in labor. So this person, this not person but this lady, placenta ilikuwa imekataa kutoka. Amezaa but placenta imekataa kutoka. It's years back, that is. But now sikuwahi jua that placenta haifai kubaki kwa tumbo ya mtu ama ya dem ama ya mama beyond 20 minutes. Ati ikikaa beyond 20 minutes you die. Walai mimi sikujua. But mi sijai kuwa na hiyo issue ya placenta sijui kubaki on and everything else, but hiyo information nilijulia labor because of that lady was suffering hiyo labor. Like I remember aliletewa like 7 different doctors. Huyu anakuja anashindwa, mwingine anakuja and they are running against time because it's 20, ikipita 20 minutes chances of you dying are high. So hiyo ndio kitu mimi nilijua. And then another thing, by the way, this is a tip that nimelearn from different experiences of different friends nini. Unajua when you are a mother you get to share your experiences with different people. But kitu nimekuja kunotice that ukianza kulabor, don't rush to the hospital. Unless tuseme tu mostly if it's your first child, you can rush because you don't know what your birthing history will be. But at least kwa meza mmoja, wa pili, wa tatu, unafaa sasa ujielewe, ujue okay, mimi especially kutoka wa pili unajielewa. Lakini kama maybe your first child ni through CS, I think ukianza tu kulabor, just run to the hospital. But kama wewe you are a normal champion like me, me I'm a champion. Mi ni ule mtu naenda hosi jioni naosha vyombo, mtu wangu. Penye niliachia nashikia hapo. Utakuja kwa nyumba utapata, utajua mwenye amezaa. Labda wewe ndio umekuja, wewe mwenye umezaa. But sasa what I've learned that the hiyo kwenda sijui you are sijui what centimeters dilated, sijui nini centimeter. My sisters ama brothers who have wives, do you know what it takes kwa huyu daktari kujua uko how many centimeters? It is torture. It is torture. Hata afadhali tu akuache uzae, because by the time unazaa you are on fire. Like hey, For me, by the way, what I do, I will tell you for free, and I advise like most of my friends, except kama ni mtoto wako wa kwanza. I will not advise you because I don't know what you are, issue zako ni gani, but kama wewe ni mtoto wako wa pili, wa tatu, hai, mimi I will labor in my house. I will labor in my house. In fact, ninaingianga hospitali, napanda kitanda, and I never push more than 3 times. Wow, me. 1, 2. The doctor is there, is not there, me, my baby is out. And by the way, I don't take it for granted because there are people who labor. There are people who suffer. There are people yani literally go through pain to give birth. Sisemi si go through pain, but kama ile yangu yenye napitianga kwangu ni pain, I wonder those people who actually labor for days, what they feel. Others labor for even a week. My God, mi sijui kama naweza sustain, sijui ni kusustain ama ni kuvumilia hiyo pain for that long. But pia saa zingine we have to at least tukue happy the fact that we can feel that pain. There are people out there who are wishing to have children and they are not hakuna kitu wamefanyia Mungu hawajapata mtoto, ama they are not, we are not better than them. So at least sometimes, as much as it's pain, we appreciate the fact that God has given us that ntasemaje, that's responsibility of holding a life or carrying a life, because nobody has been, not nobody, but not everybody amepatiwa hiyo kubeba mtoto. And we pray for anybody out there, anybody out there mwenye hajapata mtoto. May God see you, may God remember you, may God visit your womb today. Simseme amen. Anyway guys, so hii kwa sijui how many centimeters dilated, sijui nini, just stay in your house, labor. Kama mtoto si mtoto wako wa kwanza, labor, labor, enda when you are almost, yani almost like some minutes tu na uzae, and you'll be fine. But you go unapiga nduru huko, unatusiwa huko, sijui 1 centimeter dilated, 2 centimeters dilated, 3 cent. My friend, by the time unafika 10, sijui unataka kuzaa aje, because hakuna kitu daktari hajakufanyia. But we thank God. And I think hizo ndio zile vitu zenye mimi nimepitia hizi. Alafu hii kukuja home, eh? Umezaa sasa. Mimi by the way, wacha tu niwaambie ukweli, I didn't go through that. Maybe my first child I went through hiyo kushonwa, but sijai go through that again. But the point is, wewe kukuja home uambiwe ati uchemshe maji uweke chumvi, lakini daktari are wicked. Doctors are wicked. Like they tell you something, I don't know even what they tell you, they do it. Daktari anaendanga anakwambia breastfeed your child exclusively, and she's there, she gave birth the other day. Are you doing the same? And you are there. Your child is back at home. Me, doctors, tell us what you can do. Tell us to carry something that you can, if I give you, you can carry. So the point is, unaomba kuja ati chemsha maji, weka chumvi, kalia. Not me. Not me. Because, hey, wacha tu nipone, because Mungu alinipea mtoto, alijua nitapona. Because I remember watu kitambo walikuwa wanazaa na wako wanaambiwa vitu zingine, lakini I think kukalia chumvi ilikuwa anyway, because that's kind of traditional, si ndio? But anyway, sorry?
Zinaitwa sitz baths.
Sorry, doctor. But I think for somebody mwenye ameshonwa ama sijui vitu kaa hizo, anaweza kalia, anaweza fanya nini, if you have the sijui ni the capacity ama hiyo guts ya kufanya. Mi siwezi kuwa na hiyo guts. And then another thing is kunyonyesha mtoto. Ai, the first seme like a week, kuna ile sijui nipples zina crack, sijui hiyo kitu eti sijui, yani mtoto tu kuna, yani akinyonya hizo nini kazi zime crack, the pain cannot even compare ile yenye ulizaa nayo, because it is painful. And mostly it's because maybe sijui hujalatch mtoto vizuri, hujafaa, kuna there's something you are doing wrong, and maybe with the time utakuja kulearn and all that. But at the end of the day, When you look at all these things zenye zina happen and you look at your bundle of joy, you kind of tend to forget what you are going through because you are seeing what you are struggling for. You are seeing your, ntasemaje, labor of love. Hey, hiyo imekuja vizuri kwani soap nini, yani hiyo ni kama reward for whatever you are doing. And I hope nimewapatia tips kidogo, but the best thing naweza waambia, be the best mother you can be. Azma hata ukikuwa na bwana, usikuwe na bwana, be the best mother you can be. Why? Because you know what it took for you to have that child. That's all I had for you guys today. Hope you like, hope you share, hope you subscribe, hope you visit my channel. Juu hata mvisit. Woi, visit. Thanks guys.